Bulabo ni maua ya mimea ambayo mimea hii huchanua wakati wa masika. Wanapotaka kuanza kula mtama wao ule mpya, wanakusanyika kwenye mpaka, wanafanya matambiko yao hapo, na chakula hicho ugali mpya na mboga ya kunde nayo mpya ndio inaliwa pale. Tendo hilo linaitwa kurubira. Bulabo inanasibishwa na kukamilisha tendo la Pasaka la Ekaristi ambayo ndio sasa iliwekwa kwenye Bulabo, ambayo sasa ndio tafasiri yao kwamba sisi kwa kuwa tunakula chakula kipya, tukaambiwa achana na hii, tumewaletea chakula kipya, chakula cha Bwana. Kwa hiyo ndio tukaja sasa kwenye makanisa kama hapa Bujora kwamba tunakuja kula Bulabo Ekaristi. Sasa hii ni dhana pacha pacha, kwa sababu Wakristo wanaliona ni mtaji kwao kwa kuingiza Wakristo wapi, na sisi wazee tunaliona ni mtaji kwetu kwa kurithisha watoto wetu yale mambo yetu ambayo wengi wa vijana kama ninyi mnayaona yamepitwa na wakati. Hizi ngoma sio kukusanyika tu, hasa kwa vijana. Mnapokusanyika ndio mnakoonana kule. Maana yake ni hivi, mwenda bule si mkabule, huenda akaokota mwenza. Na umaarufu wa jambo hili kwa vijana ndio huo hasa, kila mtu anakuwa huru kuonana na wenzake huko kwa uhuru wake. Kwa hiyo hii ni sehemu pekee yetu ya Wasukuma ambayo tumechangia na kanisa kwa makubaliano ambayo si rasmi, kwamba sisi tunaweka vitu vyetu hapo na tutakuja kufanya mambo yetu yoyote yale kwa uhuru wetu hapo kanisani, na nyinyi mtakuja kuchota watu wetu hapo kwa hiari yenu. Kwa hiyo hili ni is a free zone kwa Wakristu na kwa Watemi, kwa sababu mali yetu iko hapa. Wengine ukifanya haya mambo unafukuzwa hata kukomunika ukomuniki. Si unatuonaga tumevaa hivi kama alivyovaa ndugu yangu pale, uingii kanisani lakini hapa we are free to do so.